Tegemeo kubwa sana na wewe.
Hata kama
Saida, nisikize, nisikize Saida. Kujinyonga si suluhisho. Saida, wazazi wako wanakutegemea na
Na Sadiki, mnyonge muwe na hakie mpe. Wametuambia Waswahili bana, manake twafaa kutafuta haki, tuwape bana husika
Haki.
We Saida. Ala. Kuna nini? Mbona mpaka washtuka?
Hamna kitu chochote kibaya shangazi.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha.
Hivi yaani wema wote niliyokufanyia kaka yangu, mbona kulipa wema kwa ubaya? Ni wewe ulikuwa huna kazi? Kwani nikikumbuka
Hivi unavyoona hivi ndivyo mambo yalivyo
Kweli. Na ni kweli nimeona mifugo sasa imeanza kunawiri sana.
kabisa, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemea kila uchao.
Kweli.
Lakini kaka, huyu kijana ni wa wapi huyu?
Haya.
Maana nikisema ni wa shemegi, nitakuwa sisemi, nitakuwa nasema uongo, maana sijawahi kumuona huyu shemegi katuzalia Nzagamba.
Kweli.
Hapo sioni vizuri, kwani naona makengeza.
Kaka, yaani una maana huyu kijana ukagwe? Huyu anaishi kwetu. Alikuja akaomba hifadhi na tunakaa na yeye. Na ninavyojua yeye bado yuko safarini. Namtafuta babake kwa jina Mzee Masha.
Chunga huenda akawa ni jambazi, kwani nyani kwao ni nyika.
Haya. Lakini hata hivyo sioni kama ni jambazi. Manake tulianza kumhoji kabla tuja kumchukua tuwe tukaa na yeye.
Chunga kaka, siku hizi kuna wahalifu hata watoto wadogo.
Haya. Kwa hilo kaka, usitie shaka. Mimi unavyoniona niko makini sana.
Lakini kaka, muda umesonga sana, hamna mtoto wala hamna dalili hata ya kupata.
Haya. Unavyoona mimi sina hata jawabu, kwani ya Mungu ni mengi. Ninaamini siku moja pia mimi nami nitapata. Siwe na shida na hilo kaka.
Waonaje nikupeleke kwa mtabibu wa kienyeji atakaye kuwezesha kupata mtoto?
Kaka, sihitaji hasa kamwe kwenda kwa mtabibu. Ninapojua ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo na siku moja atanikumbuka.
Kaka.
Karibu, chukua kiti pale.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Kusema kweli, nashukuru sana kwa yote ambayo ulinitendea. Acha Mola kujazie maradufu mahali ambapo pamepungua, na uingiapo utokako ubarikiwe sana.
Ni furaha iliyoje. Kibogoyo kumeota meno. Siwezi kuficha hata kidogo. Furaha nilionayo napokuona ukiwa huru.
Asante sana. Pia nami nashukuru sana kwa yote ulionifanyia.
Sasa kaka,
Naam.
utazidi ukaa hapa hapa shambani ukaweze kulitunza hili shamba na pia kunilindia hawa mifugo.
Hamna tatizo kaka.
Kweli.
Hayo yote nitajitahidi kuyatenda ili nihakikishe mambo yote yako shwari.
Kaka, hata hivyo itabidi ulete mkeo.
Naam. Mke wangu.
Ndiyo, ndiyo mke wako ambaye hapa ndo kwako, na kisha mimi nami nitakulipa kila mwezi.
Naam. Furaha iliyoje kaka. Usitie shaka kwa hilo. Kwani wewe umenisaidia pakubwa sana.
Ndio.
Sioni haja ya kuzungumzia malipo hapa. Lakini shamba likizidi kunawiri pamoja na mifugo, hapo ndo tutasaidiana.
Ndio. Sawa. Hata hivyo, acha mimi nirudi mjini. Nitakutumia pesa kwa simu.
Na mimi nitashukuru kaka, nitashukuru sana.
Acha nitoende nikavae viatu pale.
Natumai hapa niko salama. Lakini
Lakini nini? We binti, sema nikusaidieje?
si ni sweetheart wangu Musa.
Hapana, mimi sio Musa.
Na mbona mmefanana kiasi hiki? Lazima ni wewe.
Oh, nimekumbuka. Huenda kwa umenifananisha kweli, kwa maana tulizaliwa mapacha wawili kwa mama yangu, mimi na brother yangu ambaye anafanya kazi na Kajitulizeni Port Authority. Alafu mbona nitakuwa sikuelewi? Kwa sababu unanizungumzia hapa mimi simjui. Hebu jieleze, nikusaidie na nini?
Tatizo langu ni kubwa na pana, ndio maana nimekuja hapa ili nipate suluhisho.
Okay, sawa. Nikusaidieje basi?
Hili tatizo lilianza toka zamani, pale nilipopatana na huyu bwana mfupi kama tu wewe na kutia msumari kidondani. Mimi bado ni mwanafunzi.
Abomination. Mwanafunzi na mpenzi. Wapi na wapi? Okay, sawa. Sasa unataka jeshi la polisi likufanyie nini?
Kama mnaweza tafadhali, fanyeni juu chini ili mkamate
Ah, hapa umefika. Lakini ni kitu gani ambacho kinakufanya wataka kumfunga mpenzi wako ambaye mnapendana kama nyama choma?
mpenzi. Hapa nilipo, niko na ujauzito wake.
Ubunipe. Wacha. Hivi mtoto atawezaje kumlea mtoto mwingine? Shit. Hapa lazima sheria madhubuti ichukuliwe, na ikiwezekana huyu atiwe ndani. Na alafu umeniambia jina lake anaitwaje?
Anaitwa Musa.
Musa.
Ndio.
Na anaishi wapi?
Kusema kweli, tangu nianze uhusiano naye wala hajawahi nipeleka kwake. Halafu hata sijui mtu yoyote wa kwao.
Mnaona sasa tatizo la nyinyi mabinti wetu siku hizi. Mtu humtambui wala humjui, lakini unaenda unajipendekeza pendekeza kwake, mwisho wa siku anakutia box.
Sasa utanisaidia vipi?
Ah, wewe utabidi uende. Sawa? Alafu jeshi la polisi litaendelea kufanya uchunguzi. Sawa?
Sawa. Lakini nitakushukuru sana.
Sawa sawa, usijali. No, imekuwa bahati leo. Kwa maana hii ingekuwa aibu aisee.
Kama bahati bana kupoa yani.
Mbona ndio kurupuka na maneno? Lipi la kushangaza hapa sasa?
Acha nishukuru tu Mungu kwa kuweza kutunishadana na wewe hapa. Maana wanao mguu natoka kwenu pale hivi kufika bana napata kuna askari mlangoni.
Ah, karibu. Inakaa una jambo ulikuwa unataka kutuambia.
Ila
Ila nini? Kwani ni official message?
yeah, somehow.
Inahitaji mahali faragha ama?
Hata hapa hapa mimi naona yatosha tu.
Jamani Abdalla, mbona kama umechanganyikiwa?
Mariana, usemayo yana ukweli kidogo. Ni kweli nimechanganyikiwa na ndio maana niko hapa hivi na wewe.
Ni kipi kimekufanya uchanganyikiwe?
Nikwambia yapi Mariana? Maisha kila uchao yananipiga chenga.
Haya, kivipi?
Umesema ni? Ziko tamu, naweza beba hata hizi.
Ah, Saida. Saida. Jamani. Mambo.
Poa Sandra.
Unafanya nini huku?
Nilikuwa tu nimekuja kula maanake nina njaa.
Kula? Hebu niambie umelala wapi?
We? Hiyo story hata usitaki kujua. Mwenzako napitia magumu. Hapa ndipo nahisi kama dunia imenigeuka na kila kitu ninachojaribu kufanya kinanigeukia tu. Hata sijui nifanye nini tena.
Wasema nini Saida? Wajua mama amekutafuta kila mahali tokea jana. Hata hivi saa hizi tuongea hapa, amerauka kwenda huko kwenu kukutafuta. Iwapo atakukosa, waende wakaripoti kwa umepotea.
Hata acha stori za mama. Hiyo ndio sababu hata sioni haja ya kuishi. Ninaona heri tu niende nikanywe sumu ili niondokane na hizi dhoruba za maisha.
Ah, jamani Saida, kunywa sumu tena jamani. Kuna nini mpaka ifike hapo ataka kujiua?
Nakwambia hapa nilipofika sijisikii kabisa na haya maisha. Heri niondoke tu duniani.
Ah, Saida, usiseme hivyo jamani. Maisha magumu na kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa mapishi.
Wewe hata huwezi kuelewa. Hapa nilipofika ni mwisho. Heri tu niondoke.
Saida jamani, jamii bado ya kuhitaji, wazazi wako bado wanakuangalia juu.
Wazazi, hapa nilipo hata siwezi kurudi nyumbani. Maanake najua baba ataniadhibu.
Hebu tuende nyumbani wewe, wazazi wako wanakungoja.
Nikifika nyumbani saa hizi, hii aibu yenye nitajiletea kukuambia mama kuwa mimi ni mjamzito.
What? Saida,
Siwezi rudi.
yalifikiaje mpaka hapa? Twende nyumbani lakini da, twende nyumbani, haina neno. Twende nyumbani, bado wazazi wakuita.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Niliyemwamini nikamuhifadhi, amekuwa nyoka.